Leo ningerudishia shukurani DCI na wale wote wanahusika katika kufufua na kutayarisha stako, wanaendelea kuchimbua mwili, na ningeomba wananchi ambayo ni community wa area hii waendelee kuwa watulivu, na naomba Mungu awatulize, na tunafikiri mambo yetu itaenda vizuri.
Imetoka na mwili umeanza kufufuliwa. Wakati kisanga ilifanyika, nilipigiwa simu na nikakuja mahali hapa, na juu watu walikuwa na huzuni mingi, tukaomba pamoja na familia, na kuanzia hapo tukaanza kufuatilia kwa serikali ili haya mambo yaharakishwe, na siku ya leo tuna furaha juu imefikia na mambo haya yanaendelea. Na sasa mwili ukishatolewa, tutaanza kujiandaa kwa ajili ya mazishi, na tumepanga itakuwa siku ya Saturday. Lakini kuna jambo moja tungetaka kuomba kwa serikali. Jambo kama hili likifanyika, kuwe na mpango ambao utakuwa ukifanya mambo haya yaende kwa haraka, juu tunaona tumekaa hapa sana siku 6, mwili ukiwa kwa mchanga na watu wa familia wakiwa tu na mama yao wakiwa kwa mchanga, bila kujua watafanya nini na itaendelea vipi.